Wakitoa taarabu na Zuchu naona itauza kabisa.
Eh?
Yule dogo nilivyomuona sauti yake na kila kitu. Wakitoa ngoma ya taarabu akamshirikisha Zuchu na Khadija Kopa itauza.
Ah, yani D Voice amweke mama na mtoto.
Kwa ngoma ya taarabu. Mipasho.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Mimi ningependa niwaambie Watanzania tuamini sana katika wakati wa Mwenyezi Mungu. Wakati wa Mwenyezi Mungu ni sahihi kuliko kitu chochote. Mungu mwenyewe ana mipango yake binafsi na sio kwamba watu hawapati endorsement, ila tu ningependa niwaambie zaidi, mimi nipo katika kufurahika na Watanzania wenzangu wote. Kwa vingi sana tukivizungumza tutakata furaha. Ujue furaha haitaki kukatishwa kwa maneno. Wacheni watu wafurahike.
Safari yako ya muziki, najua umehaso kwa muda fulani, lakini pia kuja kwako WCB kulikuwa na maneno mengi sana.
Ndio.
Wengine wakisema bado ulikuwa hufiti kwenye nafasi ambayo uko nayo, lakini pia wengine wakisema muziki ambao umeuchanganya kwenye albamu yako ni kama umeenda nje ya mstari. Unawaambiaje?
Mimi ningependa tu niwaambie kwanza mapokezi ya wote ambao wenye komenti nzuri na mbaya ni mazuri. Nashukuru kwa Mwenyezi Mungu na matokeo ya hizo mapokezi yao ni haya sasa ambayo tunayaona. Haimaanishi kwamba wasanii wengine wanafanya vizuri, lakini wameona mtu anafanya vizuri. Kwa hiyo ninachoshukuruMwenyezi Mungu kwamba wanazidi kunisupport wa Tanzania.
Na mashabiki ambao wanasema D Voice baada ya kutambulishwa ni kama kila kitu anakopi kwa Diamond Platnumz.
Mimi ningependa tu niwaambie bwana, hakuna ubaya wa mtu ambaye anafanya vizuri kukopiwa. Kizuri kwamba sikopi wizi wala sikopi kuiba.
Hadi kuongea kaka.
Aha, sikopi chochote. Kwa hiyo ina maana kwamba hakuna ubaya zaidi.
Wengi wanamkosoa Diamond kumsaini ama kumtambulisha mwanamuziki wa Singeli kwenye lebo yake. Labda hii imekaaje kwako?
Singeli ndio naweza nikasema ni mziki wetu wa asili kabisa wa Tanzania. Kama na yeye kaona kwamba wanahitaji kupush. EFM wamepush sana mziki wa Singeli. Ndio media ya kwanza kuishikilia Singeli. Mpaka Singeli sasa hivi hadi mikoani inakubaliki ikipigwa kwenye madisco, kina Sholo Mwamba, kina Dulla Makabila wanazunguka nchi nzima wanapiga show kwa sababu ya Singeli. Kwa hiyo na wenyewe kama Wasafi Media pamoja na WCB Label wameona kwamba wanahitaji na wenyewe wapush mziki wa Singeli. Inaweza ikawa ni vision nzuri kuipromote Singeli kwenda kimataifa zaidi. Kwa hiyo wakazie hapo hapo, wakiweza waongeze hata wasanii wa Singeli wawili watatu. You never know, Singeli inaweza ikaje katusua ikawa ndio bendera ya kuitambulisha Tanzania. Kwa hiyo muziki wa kuigaiga mapiano ni ya South, beat za wa Nigeria ni wa Nigeria. Tunapiga haya manyimbo na kina Koffi Olomide ni mabolingo ya Wakongo. Kwa hiyo tunazidi kupeperusha bendera za Kongo, tunapeperusha bendera ya Tanzania, tuna nani ya Nigeria, tunapeperusha bendera ya South Africa kwa kupitia mapiano. Kwa hiyo tumekuwa ni watu tuna promote bendera za mataifa mengine kuliko, kwa sababu sisi hatuna muziki wetu. Lakini kama hatuna muziki wetu hatujaamua kupromote kwa sababu Singeli ipo. Kwa hiyo tukikaa pamoja, media, maproducer, wasanii, bwana ni hivi na hivi. Wenzetu hawajaja tu na mapiano kwa mtu mmoja tukaibuka. Ni kuanzia Nigeria wanakaaga hivyo, wanaamua hivi. Kwa mfano sasa hivi muziki wa Nigeria nimeufuatilia sana kama nilivyokuambia. Ukiangalia kuna nyimbo ya Davido, kuna nyimbo ya Ayra Starr, kuna nyimbo hii Single Again ya Harmonize. Hata Alikiba nyimbo zake kama hii ya Say Huku pamoja na hii nyimbo yake na Mario. Kuna beat fulani hivi utasikia ka flavor fulani kama piano kwa chini sana. So lile la moja kwa gung gung kizizini, ushaelewa? Yani kwa chini. Kwa hiyo wa Nigeria wameswitch kutoka kwenye ule mziki wao ambao walikuwa nao wakina Wizkid na wengine. Sasa wamekuja tena na flavor nyingine mpya, lakini ni ya kwao, sio ile mapiano 100%. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo ukienda kusikiza hizo nyimbo, hata kuna nyimbo ya Tems, kuna nyimbo ya Niniola ya Nigeria na nyimbo nyingi nimezisikiliza. Wana beat fulani kama ya Single Again, I'm Single Again ya Harmonize. Ushaelewa? Kwa hiyo tunavyoenda hivi inaweza ikaje kajikuta mziki wa Tanzania sasa umepata kwamba huu ndio mziki wa Afrika. Sio, umeelewa vizuri? Kwa mshabiki anayefuatia mziki akasikilize hizo beat za asili za Nigeria. Hawako kwenye mapiano, wamehama kwenye mziki wao waliokuja nao. Sasa kuna beat fulani wanazifanya, lakini ukitaka hizo beat uzielewe vizuri, sikiliza I'm Single Again ya Harmonize. Yeah.
Nigeria.
Yeah. Kwa hiyo kusaini WCB msanii wa Singeli wasaini na mwingine na mwingine, wakina Dulla Makabila wapo wapushi, wakina na wengine wapo, wakina mzee wa Bwax wa wapushi. Naamini inaweza Singeli ikatoboa, kwa sababu kuna kipindi ilitoka Singeli Lava Lava na nani yule mpaka wakina wasanii wa Marekani wakawa wanaicheza. Kwa hiyo tulitaki alikuwa nani Swizz Beatz pamoja na mke wake Alicia Keys walicheza ile ngoma ya Singeli ile.
mwenye mwanya yule
Kwa hiyo we can, sisi sio we are African, we are Africa, we are Africans, sio we are African. African yani kwamba ni mtu ambaye hawezi African, lakini sisi we are Africans kwamba we can. Kwa hiyo tunaweza.
Kwa hiyo sasa hivi Diamond anakwenda kuipeleka international zaidi Singeli.
Ya kwa ukubwa wa Diamond pamoja na media zake kuanzia Instagram na vitu kama hivyo na Wasafi wenyewe na nguvu yao kwenye mitandao ya kijamii wanaweza wakaipeleka, kwa sababu kuna ngoma mle kafanya na Lava Lava, kuna ngoma kafanya na Diamond mwenyewe, kwa akija kuna ngoma kafanya na Mbosso, dogo atafika parefu. Yeah.
Unambless kabisa.
Yeah, mimi sinaga jealous. Mimi ni mwanaharakati, serikali inatambua ni mwanaharakati wa sanaa. Kwa hiyo kama ni mwanaharakati napigania maslahi ya wasanii, nitakuwaje na chuki na watu fulani na watu fulani wakati napigania industry nzima ya sanaa ili changamoto, dhuluma, dictatorship iliyopo watoto wetu wasije wakaikuta, wakute njia ya lami, wasirithi vipaji vyetu wakakuta njia yenye milima na mabonde, yenye mashimo, yenye miba, yenye inge zinazotusulubu kila siku, tukute tumeshazika, tumeshaua kila kitu. Tuwe wakute wao njia ya mwanga yenye mteleze tu, lami mwanzo mwisho.
Wengi walitoa maoni kwamba ujio ama Dvoice kujiunga WCB, huenda kuna baadhi ya wasanii wa pale WCB wakazimwa kabisa na Dvoice. Labda hii imekaaje kwako Konki Master?
Ni ngumu. Hilo haliwezi kutokea. Hilo haliwezi kutokea. Dvoice atabaki Dvoice, Zuchu atabaki Zuchu, Mbosso atabaki Mbosso, Lava Lava atabaki Lava Lava, Diamond atabaki Diamond.
Kwa hiyo Dvoice ataplay part yake.
Ataplay part yake tu. Kama Dvoice na singeli zake akitaka, kwa sababu ule dogo nilivyomuona hata taarabu. Wakitoa taarabu na Zuchu naona itauza kabisa.
Eh?
Yule dogo nilivyomuona sauti yake na kila kitu. Na ni mwandishi mzuri. Wakitoa ngoma ya taarabu akamshirikisha Zuchu na Khadija Kopa itauza.
Ah, yani Dvoice amweke mama na mtoto.
Kwa ngoma ya taarabu mipasho itauza.
Itaenda viral kweli kweli.
Akija tena kwenye nyimbo za Uswahilini, bingwa wa nyimbo za Uswahilini Mbosso yupo pale. Ishara Selemani.
Selemani.
Ukija Lava Lava naye unamjua kwenye mambo ya kulialia haya. Mahaba mahaba na dogo naye wakipita itakuwa hivyo. Kija tena kwa bosi wao Diamond hivyo. Kwa hiyo dogo atafanya mziki wa kila aina akiwa pale WCB.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.